Bana, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya Young Africans kukabidhiwa kombe lao, kwa sasa ndiyo timu pekee Tanzania ambayo ina uhakika wa furaha, ambayo ina uhakika na nafasi yake, lakini nafasi ya pili kushuka chini, vita bado ni kali. Azam FC dhidi ya Simba Sports Club, lakini pia vita ya kuwania kusalia ligi kuu Tanzania bara bado ni kali. Vita ya Aziz Ki na Feisal Salum Abdallah bado ni kali. Kwa hiyo basi wenye furaha Tanzania ni Young Africans pekee ndio wana uhakika na nafasi yao ya kwanza na kwenda kushiriki ligi mabingwa barani Afrika. Mchambuzi wa soka Tanzania Wilson ORUMA anasema Feisal Salum Abdallah Faila Sufi atavunja rekodi ya mioyo ya watu. Goli mbili alipofunga leo, maana yake ni kwamba joint to top scorer NBC Premier League akiwa amefikisha goli 18 sawa na Stephane Aziz Ki. Goli 18 maana yake amevunja rekodi ya top scorer wa msimu uliopita Fiston Kalala Mayele na Saido Ntibazonkiza walimaliza na goli 17 kwenye mechi moja ambayo imesalia. Feisal Salum Abdallah Faila Sufi anadaiwa goli moja tu ili kufikia rekodi ya John Bocco ya magoli mengi zaidi kwenye msimu katika historia ya Azam FC, goli 19 msimu wa 2011-12. Kwenye mechi moja ambayo imesalia, Feisal Salum Abdallah anadaiwa goli mbili tu kufikia rekodi ya miaka 18 ya mzawa kufunga goli 20 za ligi iliyowekwa na Abdalla Juma wa Mtibwa Sugar. Full time Azam FC 5-1 Kagera Sugar. Simba Sports Club bado wanayo kazi ya kufanya. Feisal Salum Abdallah ameenda Azam FC kupotea tu. Kenge nyie goli 18 na asisti 7, simlimsema sana. Na sasa mwamba wa dogo Stephane Aziz Ki. Ni kweli nazungumza na timu nyingi, lakini nafasi kubwa na hapa Young Africans kwa sababu nina furaha sana hapa. Kwa hiyo ngoja tumalize kwanza msimu ndo tuzungumze kuhusu mkataba wangu. Ni kweli msimu huu umekuwa bora sana, lakini msimu ujao utakuwa bora zaidi. Sikuwahi kuwa na wasiwasi kwamba Stephane Aziz Ki atakuwa mwananchi next season. Mtu nimeona umepewa mpaka na Hamisa Mobetto, unaenda wapi? Stephane Aziz Ki, tulia bwana, kula raha za wananchi, uendelee kuwapa raha pia wananchi. Ni Young Africans. Maneno hayo kutoka kwa mchambuzi wa soka Tanzania Wilson ORUMA. Una maoni gani? Stephane Aziz Ki ataondoka Tanzania kama wananchi wamempa hadi na Hamisa?